Naam, karibu Sheikh.
Shukran, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Waheshimiwa wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah jalla jalalu, Bwana wa viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee mpenzi na mbora wa mitume na manabii Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa wapendwa, karibuni tena katika kumalizia malizia hadithi yetu ndefu na riwaya pokezi nyingi ambazo zilizopatikana kati yake au ndanimo. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kutujalia kusoma haya machache ambayo tumefikia leo katika mlango wetu babu al-iqtisadi fi taa. Mlango wetu, kikao chetu, bustani yetu, unwani yake ni vipi tutafanya ibada zetu vizuri kiwastani, bila presha, bila kujikalifisha, bila matatizo yoyote kwako wewe binafsi yako na pia kwa wale uliokuwa nao katika familia yako na ndugu zako. Na katika habari zilizopita tuliona mengi, lakini na kipande hiki ambacho kimebaki kinakamilisha, lakini mtaona kwamba kuna katika kila riwaya, kama tunavyosema kila mara, kunakuwa kuna upokezi fulani zaidi kidogo kuliko matamko yaliyopita, na hii ni dalili ya kwamba mafundisho huwa hayana mwisho. Kila wakati ni kusoma, kila wakati ni kusomeshana. Na vile vile watu wakiishi pamoja katika mji mmoja, jamii moja, kunakuwa kuna habari nyingi, lakini hizi pokezi tofauti zinatufahamisha kwamba usitegemei habari moja, huenda ukakosa faida nyingi. Ama habari zikiwa nyingi katika mfumo mmoja, kuna faida zaidi ndani yake. Tuliposimamia ilikuwa ni kijana mtoto wa Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anaitwa Abdullahi. Yeye ndio alikuwa msimulizi au ndiye mzungumzaji wa leo na toka siku ile Jumatatu na Jumatano. Kwa kuwa hadithi yake ilikuwa ndefu, tuliishia pale ambapo, au tutaanzia pale ambapo yeye anasema ankahani abi mra'atan dhata hasabi Fakana yataahadu kannatahu fayasaluha an ba'liha fataqul ni'ma الرجل من رجل لم يطأ لنا فراشا ولم يفتش لنا كنفا منذ أتيناه. فلما طال ذلك عليه ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألقني به. فلقيته بعد فقال: كيف تصوم؟ قال: كل يوم. قال: وكيف تختم؟ قال: كل ليلة. قال: صم في كل شهر ثلاثة، واقرأ القرآن في كل شهر. قال: قلت: أطيق أكثر من ذلك. قال: صم 3 أيام في كل الجمعة. قلت: أطيق أكثر من ذلك. قال: أفطر يومين وصم يوما. قال: قلت: أطيق أكثر من ذلك. قال: صم أفضل الصوم صوم داود، صيام يوم وإفطار يوم، واقرأ في كل 7 ليال مرة. فليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذاك أني كبرت وضعفت. فكان يقرأ على بعض أهله السبعة من القرآن الكريم بالنهار، والذي يقرأه يعرضه من النهار ليكون أخف عليه بالليل، فإذا أراد أن يتقوى أفطر أياما وأحصى وصام مثلهن كراهية أن يترك شيئا فارق النبي صلى الله عليه وسلم عليه. Hapa ndio mwisho wa hadithi ambayo ilisahihishwa na imamu wetu Al-Bukhari na Muslimun. Allah warehemu. Qala Abdullah radiyallahu anhu ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ankahani abi imra'atan dhata hasabin. Tamko hili baba yangu aliniozesha mwanamke imra'atan, mwanamke dhata hasabin, ambaye mwenye heshima, mwenye hadhi mjini, mwenye cheo. Maana yake nini? Inajuzu baba kumtafutia mwanae mke. Hilo ni la kwanza. Kisha sio Kila mwanamke, aina mwanamke yote ile? Hapana. Mzee Amr ibn al-As radhiallahu anhu alimtafutia mwanaye huyu mwanamke dhata hasabi, mwenye heshima mjini, anajulikana bosi au nini au vipi, ana hali nzuri. Je, mwanamke asiyekuwa na hasab, sio mfanyabiashara au sio mwenye mapesa na anaheshimika mjini, hawezi, hafai kuolewa? Hapana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituwekea taratibu, nidhamu, mipangilio ya aina ngapi za wanawake zinafaa kuolewa. Aina ya kwanza, tunkahu almar'atu li arba'in limaliha, kwa mali yake mwanamke anaolewa. Kuna wengine majamaa wanatafuta mali, wasiitwi Mario jamani, kwa sababu Mario ni tusi. Tusi limetoka Kongo kule, kwa sababu watu wakisahau historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au wakiwa wajinga wa historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa wanamume, mbora wa mitume na manabii, ndio wanaweza kuthubutu kusema ah, bana, mimi nikimfuata mwanamke mwenye mali nitaonekana Mario mpenda mali. Lakini Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mama mkubwa kwa miaka 15 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana 25, mama 40. Kwa hiyo tukichunguza katika tabia za huyu sahaba Amr ibn al-As, Allah mridhie, alipomchagulia mwanaye mwanamke hakuangalia miaka, hakuangalia mengine, yeye alifurahishwa na hii situation, hali za bibie, ndo akaona huyu anamfaa mwanangu. Unajua watoto wa siku hizi wakaidi kiasi fulani kwamba ah, bwana mimi niko huru, naweza nikajitafuta mwanamke mwenyewe. Sawa, lakini uhuru wa leo unaharibu watoto wanamume na watoto wanawake.
Naam Sheikh, fungua sauti yako inshallah.
Watoto wa leo Allah wahidi awaongoze. Na pia kuna wazazi wengine wanafuata tu watoto wanavyotaka wao. Na kuna wakati mtoto anatafuta lakini anafanya makosa katika kutafuta mke au mume. Kwa hiyo kwanza ni mali, lijamaliha, uzuri wake alivyoumbwa, lihasabiha, kama hivi familia gani bwana, pengine ni princess au ni prince. Unajua kishasikia princess au prince maana yake maisha mazuri, mwanao hatoaibika. Lakini katika hizi ahli zote zilizopita Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwenye fadhfar bidhati dini taribat yadak, wewe mtoto mwanamume na mtoto mwanamke chagua. Unajua wakati mwingine watu wanawake hawachagui, kumbe na wao wana haki ya kuchagua. Kwa nini aje tu jambazi la pesa pesa limeuza madrogi, mabangi, pombe, nini, liuaji, limepata utajiri katika haramu tu, alafu mumlazimishe kuolewa na hilo lijamaa kwa sababu lina hela? Hapana jamani, hapana. Na kwa kuwa ndoa inamhusu mtoto mwanamke, ndiye anakwenda kupambana na maisha ya huko alikuwa asikokujua. Lazima na nyinyi mupeleleze jamani, msimtupie binti yenu katika shimo la jahannam. Huko kuna wamamke wengine wakali kweli au mawifi wana wivu wakiona Kanga mpya na kitenge na kiatu kwa mke wa mtoto au wa kaka, ikiwa ni wale wanaoea katika majumba ya kwao kule. Vijana na wahusieni wa vijana, mkiwa mnataka kuoa, msiwi mnaoea kwenu, labda kwa dharura tu, lakini fanya haraka utoke. Bila hivyo maamuko anaweza kuharibu nyumba yako, ndoa zako, au dada yako, au pengine kaka yako, au familia na wengine. Mimi nazungumza hapa kizee, siko kijana, nizungumze mazungumzo ya kijana. Vijana watu wa mawaidha, vijana hao wengine hawana hata experience, yani majaribio katika maisha. Kwa hiyo nasaha zao ziko na mipaka, ziko na mipaka, kwa sababu mtu asiyejua habari ataielezea vipi? Labda akiisoma au akiisikia atasema niliwahi kusikia au kusoma. Sawa jamani, Allah. Hiyo dini yetu nzuri sana, inatoa nafasi, lakini inaleta pia kumchagulia mtu. Zamani tungali wa vijana wadogo wa bibi zetu na mama zetu na shangazi zetu na mama zetu wadogo wakubwa, tulio kusikia kama walikuwa wanaozeshwa kwa nguvu, wewe nenda kaolewa pale, nenda kaolewe. Hata akikataa kifurukuta anapewa mume, analia, anakasirika, mimi simpendi huyu, anakataa. Lakini mwishowe akiwa alikataa labda uzee au maskini au sijui nini, baadaye akakuta maisha mazuri, mtu mzuri, mashallah, anabadilika. Kwa hiyo hili ni somo kubwa sana, sio somo la mchezo. Kwa ni somo linajenga jamii au linaibomoa jamii. Kina binti watakapoolewa na wanamume waovu, na wao wanazaa watoto wabaya, Allahumma ila atakayenusurika. Lakini wanawake pia wanafuataka waume zao. Kuna mabinti hapa hapa Brussels wameolewa na makafiri, watoto wa Kiislamu, wakaenda ukafirini, wakaritadi. Sasa unaona hapa kuna mdhaa hapa, msio mnaachia watoto wanawake kuamua wanavyotaka kwa nguvu zao ndogo. Pia kuna watoto wanaume wameritadi. Haya sasa, na walikuwa hawategemei mwanamke wala nani, kazi zao nzuri, pesa wanazo, lakini mapenzi ya kijinga, mapenzi ya kiupofu yakawasahawisha kwamba wao ni Waislamu. Badala ya kumleta mwanamke au kumleta yule mwanamume hapa kwenye Uislamu, wakawafuata katika ukafiri wao. Kwa hiyo wazazi, muko na majukumu, majukumu katika wazee hawa wanatufundisha kwamba amechukua nafasi ya kumwambia mtoto wake mwanamume, nakupa mke wangu, mke huyu oa. Ndio maana Abdullah hapa anasema ankahani abi, baba kaniozesha, maana yani kanipa mke. Sawa jamani. Kwa hiyo inajuzu Tena ukishampatishia mtoto wako mwanamke mwema, usimpi nafasi ya kufurukuta tena kutazama mashariki na magharibi Zile habari za kabla ndoa hazina nafasi tena. Sasa sifa mwanamke huyu, familia nzuri, mtoto mwanamke wa heshima katika mji. Na familia nzuri inatokana na nini? Inatokana pia na baba na mama na familia kuwa watu wazuri. Kama mama malaya, baba malaya, mama mwizi, baba mwizi, watu wa matusi, hawana nini, kupigana ovyo kila mara, kelele, familia inarusha kila mara fujo mtaani. Hii familia hata ikiwa inasali ina matatizo hii. So wengi wanaswali lakini wako na tabia mbaya sana, tabia nyingi, pigana, chana, majirani wote hawalali. Kwa hiyo hasabu hapa ni familia nzuri. Akasemaje Abdallah? Basi baada ya baba kunipa tu mke nikampokea. Hapa kuna kuja heshima tena, heshima ya mtoto asikatai yale mzazi anampendelea. Hiyo inatukumbusha hii habari ya manabii wawili wakubwa watukufu, baba nabii na rasuli na mtoto nabii na rasuli. Kukawa kuna haya tunayasoma leo hapa. Nitawaulizeni huko nyuma ni nani? Mzee alimwacha mwanaye na mkewe, kitoto kichanga, katika uwanja, hauna watu, hauna mimea, hauna maisha.
Akaenda akapotea muda. Aliporudi akuta kijana shaoa, akamuuliza, wewe kijana, wewe mama wewe, hapa ni kwa bwana fulani? Naam. Simtaji jina, eh? Mtanitafutia jina wenyewe. Kwa wale wapenda dini na mawaidha, mnataka mtanielewa au mtanijibu. Naamini nyote mko hapa mnapenda, lakini kuna wakati mtu anasahau. Sasa elimu sio kusahau bwana, elimu ni kusoma na kukumbuka. Habari zenu, hamjambo? Hatujambo kidogo. Vipi maisha yenu? Maisha magumu bwana. Sisi hapa ni kula nyama tu na nyama, kunywa maji na kula nyama na maziwa, na ni vyakula tu vya kawaida kawaida tu. Ndio hivyo, maisha magumu. Basi mume wako ameenda wapi? Kaenda kuwinda huko. Sawa sawa. Yule mtoto mwanamke hakumkaribisha mzee karibu. Yule mtoto mwanamke hakumpokea. Yule mtoto mwanamke hakumjibu vizuri. Yule mwanamke akawa amepinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Baba akaaga akamwambia yule mtoto mwanamke au mke wa mwanae ambaye hakumuona, akamwambia mwanangu, akamwambia mmeo akija mtolee salamu, kisha mwambie kizingiti hiki cha mlango akibadilishe. Akibadili. Mzee akaenda zake. Mara baada ya muda kijana akarudi. Sasa ameenda kuwinda bana, pengine amepata chochote. Kaenda kutafuta chakula, anaingia. Okay, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hapa, mjambo, mmeshindaje? Hatujambo. Hakuna mgeni amepita hapa? Kama tadhani amepata harufu vile. Mtu mwanamke akamwambia akapita mzee mmoja hapa, anaonekana msafiri msafiri hivi. Anasemaje? Katoa salamu tukaitika na hivi. Akauliza uko wapi? Nikamwambia umeenda mawindoni kuwinda. Sasa akasemaje, mmezungumza nini? Kaniuliza tunaishi vipi? Nikamwambia hauchi unakucha, nyama, maji, maziwa, vitu kama hivyo. Mashallah, tabarakallah. Allah kubariki bwana. Umeshaandika vizuri, watu wote wameona hapo. Nashukuru sana. Allah kubariki. Allah kubariki. Naam, mmeshamuona. Kuna jibu limoja limekuja hapo kwamba ni kweli. Kwa haraka haraka akasema basi kakuhusia nini? Akamwambia amesema kija hiki kizingiti cha mlango kibadili. Okay, angalieni mtoto hamjui babake sasa alimuacha hapo mchanga. Anarudi kijana shaoa, kisha anamlazimisha kumwacha mwanamke. Hilo gumu kwa watoto wanamume wa kileo. Kwanza hawachaguliwi na wazazi wao, wanajichagulia wenyewe. Wanawake wakiholela holela, hawana adabu, hawana malezi, hawana dini, hawana kisha baadaye mzazi akithubutu, wewe mke wako ambaye niacheni mke wangu, anakuwa mkali. Huyu mtoto hatopata radhi duniani na akhera, kwa sababu duniani ameikosa ya wazazi na akhera za Allah hatozipata. Basi pale pale akamwambia, huyo mzee alipita hapa ni babangu, napata habari kwamba nikuachie wewe uende kwenu. Hicho kizingiti ni wewe, nenda kwenu. Mtu mwanamke akafunga virago kaenda nyumbani kwao. Muda si mrefu mzee akarudi tena kutembea. Alipofika pale akauliza habari za maisha, akakuta mke mwingine. Yule mama akashukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah, jambo. Lakini mzee, mbona unaonekana wewe msafiri? Karibu basi, hebu upate hata glasi ya maji ya baridi. Ampangusha miguu vumbi hapa nini, akamkaribisha kwa starehe na raha. Mzee akashuka kwenye kipandwa chake akakaa. Alipomaliza kunywa maji akauliza, sasa mume wako yuko wapi? Akamwambia ameenda mawindoni kutafuta riziki. Vipi maisha yenu? Alhamdulillah rabbil alamin, tunapata chakula, tunakunywa, tunaishi vizuri. Basi akija mmeo mpe salamu na umwambie hiki kizingiti hiki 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 akithibitishe, akizatitishe. Tunakwenda Tanzania kidogo. Tunakwenda East Africa. Akizatiti, maana Kama kilikuwa kinalegea legea, basi piga misumari na simenti na nini, hiki ndicho kinafaa. Maanake mwanamke mwema, mwanamke mwenye kushukuru, mwanamke mwenye tabia njema, mwanamke mwenye busara, huyo ni neema, ni neema. Anajua namna gani ataishi na wewe na watu, haki zote atazitimiza kwa kila anastahili. Basi Abdullahi huyu naye anasemaje, radhiallahu anhu, anasema baba aliponipa mke hakuniamini, wakana yataahadu kannafahu, babangu aliponipa mke hakuniamini, maanake alikuwa kila mara anapita pita nyumbani kupeleleza mimi na mke wangu tunaishi vipi. Kannatahu maanake mraata allati zawajanihi iyaha, yani yule mwanamke alionipa babangu ndio anaitwa kannatun katika babako akikupa mke anaitwa kannatun, sawa? Ai imraatu waladihi. Kwa hiyo baba kampa mke mwanaye, ndio Kiarabu ilivyo, ni matamko ya Waarabu eh? Tuwe tunapata faida hivyo hivyo, na pengine na haya tunaweza tukayatia katika lugha zetu, ambapo sisi hatuwagi na lugha tajiri kama Kiarabu. Sasa mzee Amr ibn al-As radhiallahu anhu alikuwa akipita pita mara kwa mara, anamuuliza mkwewe, mwanangu, mna hali gani hapa? Pengine alikuwa anajua kwamba mwanaye mkali kwa msimamo wa dini. Sasa hivi amempa mke, huenda asishughulike na mke, maanake mwenyewe ni kama vile hakuwa amechagua kuoa kabla hajapewa mke. Sijui kama tunapata falsafa ya haya maneno jamani. Mnanifuata vizuri? Nataka mniambie ndiyo, ili nipate kuona kwamba ninaenda vizuri na wote tuliopo hapa tunafahamu. Mashallah, kuna jibu limekuja naam, lakini naona jibu la mtu mmoja hapa, mtu ninayemfahamu. Sasa naam shekhe, shukran. Mtoro leo amepatikana. Kwa hiyo Allah amrahisishe katika shughuli zake za maradhi, za kuuguza, za maisha na kila kitu, na Waislamu wote na kina dada na kaka wenye kuwa na maradhi, kuumwa au kuuguza, Allah warahisishie wagonjwa wetu wote. Allah tupatie afya ya na neema na kufa vizuri katika maisha yetu. Allahumma rabbi taqabbal. Bas, kwa hiyo ina maana baba na mama muwe munaangalia watoto zenu, wakifikia wakati kuoa au kuolewa, hawataki kuoa kuolewa, msiwaamini hao, muwape waume waolewe au muwape wake waoe, kwa sababu huenda katika maisha ya leo kuna mazingira mengi machafu. Watoto wanawake wengine wamekwenda kuwa wanamume, watoto wanaume wengine wamekwenda kuwa wanawake. Allah nusuru familia zetu na watoto na wajukuu. Kwa hiyo kuna tabia mbaya zinaweza kuwa zimemwingia, lakini hapa hatuzungumzii huyu kijana Abdallah. Abdallah mashallah, yeye alikuwa mkali katika ibada, kheri tupu. Lakini kuna wengine ni wakali kidunia dunia tu, anapenda kiupofu mpaka haelewi wala hajui kwa wapi. Basi yeye mzee alikuwa akipita, fayasaluha, anamuuliza yule dada amba aliha, kutokana na mme wake. Bali ni mwanamume. Katika Qur'ani, wakati watu wanapogombana mke na mume, Allah alisema a'udhu billahi minash shaitani wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Na buula, hata bibie Bibi Sara alayha salamu aliwaambia wa malaika, wa hadha ba'li shaykhan na huyu mme wangu, maanake ba'li ni yule kabisa, yani walikuwa naye hawaachani. Kwa hiyo wale walioachana wa buula wale ndio wana haki wa kurudisha wake zao wakati eda haijaisha katika magomvi yale. Kuna wakati mwanadamu anaponyoka anatoa talaka. Kwa hiyo yule dada naye kwa heshima ya baba mkwe wake, au anawaambia wazazi hapa, sasa sioni wabinti wengi hapa, Lakini naona wazazi wengi washakuwa na mabinti na wavulana. Kwa hiyo mnapochukua haya muwaambie wabinti zao na wabinti zenu na wavulana wenu, wakiisha wakikubali kuoa na kuolewa watazaa, na wao pia watalea, wawafahamishe watoto zao haya. Sasa elimu imetoka kwa masahaba. Angalieni safari ya miaka 1446, karibuni tutenge na 47. Tunapeana karne baada ya karne, na sisi tunadokoa kidogo. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Mimi nikiomba dua mseme amin. Dua zangu mimi siziombi tu kwa mdomo, naziomba kwa kutoa moyoni. Naam. Sasa tumsikie yule dada, mtoto wa adabu, mtoto wa heshima, mtoto wa malezi, mtoto wa dini, alimjibu vipi baba mkwe wake? Fataqulu lahu, yule mtoto mwanamke alikuwa anajibu, anasema mume wangu ni'ma rajulu, mwanamume mwema, min rajulin, lakini anapiga fumbo haishi tu kusema mme mwema, ni'ma rajul, mme mwema, bali anamwekea baba mkwe wake kitu, ni mwanamume katika wanamume, lakini vipi, lam yata lana firasha, yani hajapanda kitanda chetu. Tunacho kitanda tumekitandika shuka nzuri na maandishi mazuri, michoro mizuri na mito mizuri, lakini hajapanda kitanda. Walam yufattish lana kanafa mundhu atainahu, wala hata pazia ile kanafile, yani hajaipekua, yani ile pazia ile hajaingia, hajaondoa pazia njiani. Mnasikia hapa kina mama? Hili ndio tamko la kuambia mabinti zenu wakiwa watapata waume wakali katika misimamo ya kufunga mchana na usiku visimamo. Mwambie, tukiwaulizeni hali zenu mtuambie kwamba hajapanda kitanda, tutaelewa. Wala hata pazia hajaini, tutaelewa. Sawa? Mashallah, fumbo ni tabia nzuri sana ya kufundisha watoto. Kwa hiyo na huyu mtoto mwanamke ameelewa hivyo. Kwa hiyo ni bamkwe wake, bamkwe ni kama baba. Unajua jamani, baba wa mke ni baba, baba wa mume ni baba, mama na hivyo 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 hivyo. Wengine ni mashemeje, sio kaka na dada. Basi falama tala dhalika alayhi, mzee Amr ibn al-As huyu bamkwe baba Abdillahi, kila kipita naambiwa hayo hayo, kila kipita, kila kipita, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Falama tala dhalika, habari hii ilipokuwa sasa imechukua muda mrefu, dhakara dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa unajua mzee katika mitaa, wazee wale wanajuana. Kuna wazee huwa wana mazungumzo ya kizee, yani kutokana na matatizo. Wewe kwako mambo vipi mzee? Mambo alhamdulillah bana, mimi ni familia yangu nzuri, wake zangu wananitii, watoto wananitii na nini, sina matatizo. Ama mimi bwana silali usiku kucha, fujo nini, kunivuta makanzu, kuni nini, kuniambia haya na yale, na pia nina mtoto kanishinda bwana. Sasa masahaba wale Mungu alikuwa amewajalia wakati wao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaita katika Kiarabu marja, yani mahala pa kurudilia, mahala pa kukimbilia ni kwa nani? Leo watu wengi, vijana wengi wanakuwa vibaya. Miaka ijayo jamii zitakosa wazee wa busara na tabia njema. Kwa sababu ukisikia vijana wa leo wanatunga uongo, sasa huyu mzee huyu akizeeka, huyu utampelekea kweli mushkila wako? Ukisikia vijana wa leo wanasambaza uongo, je, huyu kweli utamwamini umpe siri zako bwana? Akishazeeka si ndio anakuwa mzee hovyo huyo?
Mzee gani yule bwana, hajaheshimu, hana adabu bwana, hauwezi kumpa siri zako akazichunga, hauwezi kumshtakia akakutatulia matatizo. Yani wazee kama hao wanatukanwa, wanalaaniwa. Hapa ninaambia vijana wakina mama, kesho mtakuwa washangazi, tupe ushauri, nasikia bana. Lakini kwa nini shangazi na bibi wapo? Shangazi ni mtoto wa bibi, tena baba ni mtoto wa babu. Kama babu yupo, wewe na baba yako mnashtakiana kwa babu, wewe na mwanao binti yako mnashtakiana kwa bibi. Lakini ni kina baba gani wa kuzeeka vibaya na kina bibi gani wa kuzeeka vibaya? Kwa hiyo huu ni mfano jamani, faida ni nyingi katika hadithi hii. Tukianza hapa hatutomaliza utamu wa yale ninayo yahisi humu ndani.
Ndio. Kamata kaunga ile carton ya Wilkin.
Funga maiki jamani, baadaye mtasonga, lakini hapa msituingize katika ugali, tuko kwenye qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bon appetit huko. Good appetite. Kwa hiyo baba akaona mwanaye alikuwa hataki kuoa, akampa mke. Pamoja na kwamba amempa mke, lakini bado yule mke hajawa mke kamili. Nitakwenda kwa nani ya Rabbil Alamin? Kila mara ye na mwanaye ni yale yale tu. Mimi bana usiku ibada tahajudi na mchana swaumu. Basi akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhadithia, ya Rasulullah, mimi nina mushkila huu mwanangu Abdullah ni hivi. Aha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul akamwambia basi alqini bihi, nikutanishe naye, liqa'u liqa alqini. Basi mzee akaona afadhali, akamwendea Abdallah, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazungumze naye. Abdallah akaenda, yeye hakujua kwamba ameshashtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunapata faida moja jamani, katika kila neno tupate faida, japo moja, japo kwa faida nyingi sana katika maneno matakatifu kama haya, kwamba kuwa baba akaenda kumshitaki mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inajuzu, kwa sababu huu sio utesi, sio kumteta, ni kumtafutia kheri. Hilo ni la kwanza. Mmenielewa hapo jamani? Kwa sababu kuna watu hawajui kuteta na kutafuta kheri, kuwatafutia watu kheri. Hilo ni la kwanza. La pili, waweza waruhusiwa kumteta mtu, kuwatahadharisha watu na yani dhambi zake, hatari zake, ubaya wake, ukatili wake, ushenzi wake, usidhuru jamii. Huku sio kumteta, bali ni kuitahadharisha jamii. Ni wajibu kwa kila Muislamu kufanya hivyo. Wewe ukimpa mkopo fulani, jua kama hutopata, ameshadhulumu hawa na wale na mimi nikiwemo. Wewe ushahidi kamili umedhulumiwa. Sasa utamwacha huyo dhalimu aliyekudhulumu wewe akadhulumu wengine? Eti anaogopa kuteta? La, hapa sio kuteta jamani, tunafahamu. Nataka nione naam, kwa sababu kuna mambo yanawashinda watu wengine kutofautisha. Kuteta ni kama unamteta mtu ni mtenda mema au si hatari, lakini wewe tu unamchukia kwamba yale ule wema aliyotenda sio mzuri, huupendi. Unaona wewe yule naye kafanya nini, yule naye kasema nini, wala hakusema lolote, wala hana maana yote. Hapa ndipo palipokuwa utesi. Lakini kumtakia mtu kheri kwa watu wengine, nendeni mumwambie hivi, nendeni na umeshasema makosa yake anayoyafanya, si kuteta jamani. Barakallahu fikum, nashukuruni, naona tunakwenda vizuri. Basi alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdallah na baba yake, kisa kikaanza kama vile tumeshasoma huko nyuma. Alimuuliza swali, kaifa tasumu? Falakitu baada dhalika. Abdallah anasema nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza swali la kwanza, faqala, yani ukiona qala sio kila mara wa repeat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenyewe tunajua hili neno linasemwa na nani, ndio tunafahamisha hapa. Hapa faqala, maanake ni swali la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nani? Kwa yule kijana Abdallah, na baba yake yupo hapo, wameshakutana. Wakati mwingine baba hayupo, ameshamkabidhi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatosha Mtume sallallahu alayhi wasallam kujua. Kwa sababu yeye mwenyewe mzazi, yeye mwenyewe mwalimu, kiongozi, haina maana baba kuendelea, anaweza kuendelea na shughuli zake, bana nakabidhi, nisaidie huyo, nitibie huyo. Akamwambia vipi, kaifa tasumu, unasumu vipi? Najua unasomu somo zile za suna, Hapana, sio Ramadhani. Qultu kula yaumin, kila siku. Aha, kama Salmani hapa na nani jamani, alikuwa akifunga kila siku, akashtakiwa kama hivi hivi na mke wake kwa ndugu yake Salman. Ni nani huyu sahaba aliyekuwa anafunga kila siku? Mashaallah, jamii ilikuwa safi sana na tahara. Abu Darda, barakallahu fik, Allah akubarik. Abu Darda, baba Darda na mama Darda, kisa kinatoka kule kinarudi huko kwa mzee Amr ibn al-As, mwanae na mke wake. Kwa hiyo ndio maana tumesema riwaya mkiziona zinatofautiana, kuna kitu kameongezeka, ilmu zaidi, ilmu zaidi ipo, sio tu kwamba mbona ni yale yale. Hebu tulia wewe, tulia. Aya za Qur'ani ni nyingi na kisa kimoja kina matamko mbalimbali, na kila tamko katika sura hii halifanani na tamko lingine katika sura ile. Na ilmu ya Allah ni pana, twende nayo polepole jamani, tunakubaliana eh? Twende polepole, tusiwe na haraka na kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni utamu mtupu, yani ni kama vile una sahani, sinia imejaa vyakula mbalimbali, matunda mbalimbali, we mwenyewe chagua. Na hapa Mtume sallama kwa vipindi mbalimbali, time mbalimbali, mahala mbalimbali, matamko yale yale, lakini kuna zaidi limeongezeka, linatuonyesha mashallah. Hapa ni kisa kingine cha binti aliolewa kwa mzee Amr ibn al-As, binti akaolewa na mwanae. Unaona kisa unakichukua namna nyingine, kile cha Abu Darda na Salman unakisomesha na wewe namna yako. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallimu wa barik alaihi. Basi akajua ni hatari hiyo. Kijana akajibu mimi nafunga kila siku, maanake hana wakati na mke mchana. Qala wa kaifa takhtimu, na Qur'an unaisomaje? Unahitimu mara ngapi? Vipi? Siku zote, kila saa, kila dakika, mwaka, mwezi, nini? Akamwambia qultu kula lailatin, kila usiku. Sasa baada ya isha ndio aanze kusoma Qur'ani na kisimamo mpaka alfajiri. Huyu mke atapata haki huyu? Ai, wadhakara nahwa ma sabaka. Mwandishi wa kitabu anatuambia akaendelea kutaja yale yote tuliyotaja huko nyuma Jumatatu na Jumatano kama ilivyopita kule. Wakana yaqra'u ala ba'di ahlihi as-sub'a alladhi yaqra'uhu, hivyo hivyo alikuwa akiwasomea kwa Qur'ani kwa wiki moja, baada ya kwamba ameombwa na Mtume sallama apunguze ukali katika haya. Ya'riduhu minan nahari. Unajua tamko ya'ridu linanikumbusha madarasa za Qur'an. Ukisoma sura, ukisomeshwa sura na mwalimu, tabati adai, sijui Iqra, sijui amma, kabla ya kukuruhusu kwenda au kukusomesha sura nyingine, anakwambia nisomee kwanza sura ile niliyokusomesha siku zilizopita. Unafanya kitu kinaitwa ma'rud au ma'rad, kwa Kiswahili kinatumiwa kuaridhi. Kuaridhi na ni Kiarabu, ni Kiswahili kimetoka ndani ya Kiarabu. Kwa hiyo alikuwa yeye Abdallah anasoma kwanza mchana minanahari liyakuna akhafa alayhi bilaili, ili usiku akija kusoma basi anakuwa na urahisi wa kuendelea na kisomo bila kusita sita na kusahau sahau. Wa idha arada an yataqawwa, akitaka nguvu, kwa sababu anafunga kila siku, basi aftara ayaman, alikuwa akifunga siku chache. Wa ahsa wa sama mithlahunna karahiyata an yatruka shay'an faraka alayhi nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile Alikuwa akihesabu hisabu, atafunga siku ngapi, atafanyaje, Qur'an ataisomaje. Yote haya alikuwa akiyafanya kwa upole upole, ili asije akaacha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwacha na muhusia kuyafanya, asishindwe kuyafanya. Lakini kwenye saumu aliendelea kuwa mkali mpaka akalaumu nafsi yake, kwa nini nisingechukua ruhusa za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo unakuta kullu hadhihi riwayat, kama ninavyosema hapa, kullu hadhihi riwayati, riwaya zote kauli tofauti tofauti, sahihatun, zinasemekana kwamba ni sahihi, muadhamuha fi sahihaini, na mengi yako katika vitabu viwili vile vitukufu vya Al-Bukhari na Muslimu, wa qalilu minhum fi ahadihima, na nyingi ziko katika mmoja, huyu alipokea haya na mwingine akapokea yale. Kwa hiyo tukichukua faida ya kukatazwa ukali pia katika safari, tukuchukulia katika ilmu ya usuli fiqh, yani usuli wa kufahamu ilmu ya dini, ilmu ya Qur'ani, misingi ya kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, misingi ya kufahamu dini yetu kwa jumla, tunafahamu nini hapa? Ikiwa katika swala, katika saumu na nini, tusiwi na tashdid tukajitilia ukali tukaja tukaumia bure. Vile vile katika ibada zingine, katika mambo ya safari, mfano mtu anasafiri aruhusiwa kupunguza swala, lakini sasa mimi sitaki kupunguza tu, sitaki. Akiwa atataka hivyo, naye atajing'ang'aniza kila kisafiri atakuwa anatimiza rakaa nne nne. Umeona hapo? Kwa nini mpaka Mtume sema alikuwa anaambia masahaba, ya Rasulullah, si tunaweza kufunga katika safari eh? Mtume sema akasema, laysa minal birri siyamu fi safari, sio katika wema kufunga katika safari. Kuna watu mashallah, lakini ukifikiwa katika hali za dharura, mfano umekataa kula mchana, sasa unafunga saumu, unakwenda masaa mchana, unakaribia kufika magharibi, safari inaharibikia jangwani, utafungua utafunga? Au porini hakuna chakula, na wewe hukuchukua chakula kwamba hapana, ungekuwa umekula ungepata faida, ungekuwa pata nguvu za kuendelea na safari, lakini umeharibikiwa na safari na wewe mwenyewe saumu inakutesa. Kwa nini? Shida. Na mwingine anakaza tu, mimi nitaswali raka 4 ya dhuhuri na alasiri na isha hata niko safarini. Sawa, unaweza ukapatwa na kuumwa, utalazimika uzitimize. Kwa nini ujipe shida? Hayo tushamaliza. Wabillahi tawfiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tunafahamu haya, tunayazingatia, tunayatia katika matendo yetu, tunayasomesha. Hiyo ilikuwa ni hadithi yetu ya 150. Tukisogea mbele kama dakika zitaturuhusu, naona bado 10. Kama kuna maswali mengi tunaweza tukasimamia hapa, na kama hakuna maswali tuchukue hadithi nyingine na kuombeni ushauri. Karibuni. Mnasemaje wapendwa, tuendelee na hadithi nyingine?
Eh, na aliyepandisha mkono Sheikh.
Namfahamu, karibu bihajati. Wewe unasemaje? Lakini wako wengi hapa mahajati na mahaji na mashekhe.
Kuna aliyepandisha mkono.
Na yeye namuona Birahma.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa upande wangu naona tungeishia hapa ili tupate muda wa maswali. Sijui wengine mnasemaje.
Shukran. Kina mama fulani wapo, kina bibi fulani naona, baba fulani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh. Naam, tunaomba maswali inshallah.
Na nyinyi pia Allah barik. Mashaallah. Haya, wamama wamejitolea, kina Maka hapa nawaona wazee wa busara na wengine wapo hapo. Mnasemaje? Tuchukue Abu Umar. Bwana Babu.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa na swali.
Naam.
Nilitaka unikumbushe yale mambo masita ambayo inajuzu kumteta mtu.
Yaani inajuzu kumsema mtu?
Hayo mambo hayo, mbona leo sio darasa lake, ni marefu na dakika zimekwisha. Labda ni kuomba darasa inshallah linalohusu hayo mambo, lakini moja katika haya nimeyazungumza hapo, tumeyafahamu.
Hapana. Umeyafahamu kumsema mtu, yani kwenda kumshtaki mtu sio kumteta.
Kumshitaki mtu sio kumteta, sivyo? Yaani kuna habari mtu anaifanya bila kuwa, au amesema bila kuwa anakusudia ubaya. Ukisikia kama wewe huwezi kumsaidia, labda umemnasihi amekataa, unamtafutia mtu mzima mkubwa, mheshimiwa. Utakapokwenda kumwambia yule mheshimiwa hizo habari pale ni kumteta, lakini hayana dhambi yale, ule utesi hauna dhambi, kile kitendo hakina dhambi, kwa sababu unamtafutia kheri yule jamaa. Tumeelewa?
Naam, tumeelewa Sheikh. Namuona Abu Aziz Umar, labda angekusaidia swali langu inshallah kwa haraka haraka.
Shukran. Sio darasa la leo, darasa la leo lina dakika 7 tu zimebaki. Karibu shekhe. Shekhe Abu Umar au Abu Aziz. Naona hapa tusikilizane.
Naam Sheikhana Alfadhil, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum salam wa barakatuh, kaifa hal?
Alhamdulillah, mimi naona angeacha tu tusubirie darasa lingine inshallah.
Bana, likulli maqami maqali, lazima wanafunzi watufahamu kila mahala pana maneno yake.
Naam.
Hapa sio masuala ya wanaotetana watetane vipi au wasitetane. Leo ni iktisadi, yani kuwa watu ni kama ukamilifu katika ibada, manake khairul umuri awsatuha, naona i'tidalu, naona kunyooka, usipindi sana, usishindwi sana, kuwa katikati katika ibada. Ndio asili ya hili darsa na mlango wetu ni kwamba babul iktisadi fil ibadati ni mlango wa economy, yani katika ibada usijitesi sana mpaka ukashindwa kuendelea na ibada baadaye miaka ijayo, baadaye ukaja ukajilaumu kama vile Abdallah amesema hapa, ya laita laitani laitani, ole wangu ningekubali nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba Bibi Rahma tuelewe hivyo, inshallah tutatafuta darasa la utesi na madhara yake. Sema inshallah. Naam.
Inshallah, inshallah Sheikh wetu.
Inshallah taala. Naam.
Naam, karibuni yule ambaye atakuwa na swali insha Allah. Mlango uko wazi, Sheikh aliacha muda ili tuulize.
Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh, jazakallahu heri kwa darsa lizuri.
Na nyinyi pia amina.
Amina rabbi. Naam Sheikh, swali langu ni hapa kwenye safari. Kwa kuwa mimi niko safarini hivi na umezungumzia masuala yananihusu. Yaani kama jana Jumapili tulipata wageni ugenini, tukawa tunabishana kuhusu sala za safari. Ye dada yangu anasema ye kuwa anakata sala, yani anazipunguza. Mimi nikamwambia mimi nachanga dhuhuri na alasiri, isha na magharibi. Yeye akasema hapana, yeye anazichanga na anazipunguza. Kwa hiyo sasa ni kuvuta ni kuvuta, nikasema mimi sinaga haraka kwa mimi ni mwanafunzi na walimu wazuri, inshallah nitapata darasa, nitayaweka sawa. Naomba mtusaidie hapo.
Mashallah.
Barakallahu fikum.
Tatizo la Waislamu liko pote, katika wanafunzi wa dini tunaoitwa maustazi, wanaoitwa maalimu, mashekhe, maulama, na wao pia hawawagi na kuelewana mia kwa mia katika hayo. Lakini Vile Uislamu wetu mwepesi rahisi, kuna mtu anayesema mimi nataka nichange, ana nguvu zake, japo ruhusa iko na Mtume sasa amesema chukueni ruhusa ya Allah, tusivutane naye kanga na vitenge na nini, wewe uko katika batili, wengine hapana. Sawa, hilo ni la kwanza. Na yule anasema mimi nachanga, anayo ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye pia wenyewe wasiochanga wasimvuti vitenge na makoti na mashati. Jamani, tolerance maana yake ni kuelewana na kuachiliana katika yale ambayo hayana makosa ndani yake, kwa sababu yameshapita. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwahi kutofautiana katika tofauti kama hizo tu, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu yule wala huyu, wala kumsifu huyu na kumlaumu yule. Dini yetu ni dini nzuri. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni uwepesi, hakutakieni uzito. Hiyo ni aya, ziko nyingi. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mlango huu kule mwanzoni, yasiru wala tuassiru, bashiru wala tunafiru. Entre vous, nyinyi baina yenu, nyinyi kwa nyinyi, eh? Between you, baina yenu. Waislamu ruhamau bainahum, waumini tuwe tunahurumiana, tusiwe wakavu wakavu. Tukizungumza tuzungumze uwepesi, tusizungumzi ugumu ugumu. Tukipeana habari tupeane habari nzuri, bushra, tusipeane habari za kutisha tu, wewe mbaya, wewe mnafiki. Yani subhanallah. Unajua, siku moja nilikuwa katika safari hivyo hivyo, tukawa tuko katika kujiuliza kuchanga au hapana. Mimi nikasema ukiwa una nguvu zako za kuchanga changa, japo ruhusa yako ipo, lakini kuna hali wewe kama umekaa nyumbani kwako hapo ulipofikia adhuhuri umo ndani, alasri umo ndani, magharibi umo ndani, kila kitu. Adhuhuri utaichanga na alasri kwa dharura gani? Ustazi Abu Azizi hapa ninamuelekezea swali. Mimi nikawa ninachanga nikiwa nataka kutoka, mfano kupelekwa na wenyeji mahala fulani, sijui huko tunakokwenda ni wapi. Je, sala tutawahi alasiri huko au hatutowahi? Ule uonga mimi sitaki kuwa na uoga, nachanga adhuhuri pamoja na alasiri, ikiwa ni takdiman au taakhiran. Na wengine wanasema hapana kuchanga ta hivyo bana, hili toka wapi? Mbona hakuna mali imeandikwa? Abu Aziz, dakika moja tu eh? Karibu bana.
Shekhe, mimi naona ungemalizia tu tuzidi kustafidi kwenu Shekhe, na Allah kuhifadhi. Malizieni tu tustafidi kwenu Shekhe, Allah akubarikini.
Nyinyi mngali huko university muna pengine kuna vitabu vipya, si tulitoka zamani miaka 30 ngapi eh?
Vitabu ni vile vile Sheikhana, ni murajaa tu. Nahnu nathiqu bikum ya Sheikhana.
Kuna watu wanasema wao washehe wa zamani hawa bana, kuna washehe wapya, na mimi nawaunga mkono.
Tufidishe Sheikhana. Tufidishe Sheikhana.
Hapana, mimi nilikuwa tu na ustadhi wangu mmoja katika hivyo, tukawa tunazungumzia hayo, nikamwambia basi leta na ile la authari tuone kama au kitabu chochote utusomee tusikie. Basi ikafikia mahala akakuta zile kauli nyingi zimekwenda mpaka kwenye 20. Nikamwambia huyo ndio Shaukani rahimahullah. Yani analeta hata aliyesema kilomita 5 bana, safari inaenea, si ni safari tu, umetoka kwako mna safari. Nikamwambia jamani, sasa hapo hamuoni kama mutaharibu hata ibada? Basi kwa uchache tuchukue kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alisema Farsakha 12, yani tukipiga tunapata kilomita kwa uchache 60 60 hivyo kwa uchache. Mimi nikasema mimi napenda huu uchache wa 60 kuliko mimi. Kwanza nikitoka kwangu nikienda downtown, yani mjini, ni kilomita 10, 10 na ngapi. Sasa nifanye safari, mimi niko tu Brussels hapa, nifunge safari. Watu wa London wananifahamu, watu wa Paris wanafahamu, miji mikubwa mikubwa, sio Bujumbura wala sio Kigoma wala kuna mahali mtu unakwenda dakika 3 umeshamaliza mji. Kwa hiyo inabidi jamani, tusiwi na ukali. Tunarudi mwisho tu kwa kumalizia kwamba tusiwi na ukali na uzito, tuwape watu wastani. Elimu nzuri ya wastani haiwashindi wala haiko nzito kwao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tubariki katika ile tunayosema, atuzidishie elimu na fahamu na uwepesi katika nyoyo zetu wa kupokea kila habari zozote zile, hata kama hukukubaliana nayo, lakini unaipokea kwa heshima na adabu bila kuvutana. We unajua, hujui, shehe wako mbaya, shehe wangu ndo anajua. Hakuna cha mambo ya kuchonganisha mashehe hapa. Tulishaona wazee wanapigana mashehe kwa mashehe. Kosa tu hadithi moja iliwakoroga wazee wangu miaka 78, wote washakuwa marehemu, tena wote wamesoma in Islamic University. Mimi niko mtarjumu na tafsiri kutoka kwa shekhe huyu, lakini siku moja wakapigana mashehe wakavunjana mikono. Ukisujudu, Mtume sasa anasema idha sajada ahadukum fala yabruk burukal ba'ir. Bas kauli ya kufuata ndio ilileta matatizo. Waliyadha yadaihi kabla rukbataihi. Wazee walipigana kutoka Jamia Islamia, la ilaha illallah, Mwarabu wa kutoka Palestina alimaliza pale na Muethiopian Sheikh Abdallah kutoka Ethiopia. Sisi tulikuwa wanafunzi wao, lakini tunaona aibu. Sijasahau sasa, mpaka tunajiuliza, je, hawakuiona ngamia kule walipokuwa Arabuni? Ikianza kuanguka inaangukiaga magoti au inaangukia miguu, mikono? Haya yote ni matatizo madogo, lakini kuna watu wako na nafsi na nyoyo nzito kupokea ya asamaha, yani na dinuna dinu samha, ha? Tasamuhu, yani waulama wote masahaba mpaka hawana shida katika mazingira kama haya ya kuchanga bila nani na kadhalika. Swali jamani, watu waswali maadamu ni waumini wanaswali, Allah atampokelea kila mmoja hasabi nia yake, lakini tunakatazwa kumlazimisha mtu mwingine lile wewe unakinaika nalo, ikiwa dalili zinakupeni nyote, wasa fursa. Haya kwa uchache, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie elimu njema na fahamu njema, na tujalie vifua vipana, kusameheana, kushirikiana bila fujo, bila matusi, bila kashfa. Wale walimu wa zamani kama sisi tuelewane na walimu wapya kama nyinyi vijana wapya hapa bado mungali shuleni, lakini wengine wanajitahidi kupekua pekua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ewe Mola wetu, tunakuomba uturahisishie dini yetu kwa wale ambao ni wazito wafahamu wepesi, na wale wepesi wasiwe watu watasalu wa kuachilia, tuwe watu wa wastani katika ibada zetu, tuwe watu wa kusikia mema na kuyafuata, tuwe watu wa kusikia maovu na kuyaepuka. Tukiwa tunakaa pamoja, tuwe watu wa kujadiliana vizuri kwa heshima na adabu, bila kuzozana, bila kuvutana, bila kukashifiana, bila kutupiana lawama. Elimu hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ni za Allah. Yeye ndio mwenye kumpokea mja wake na kumpokelea matendo yake.
Tusijidai kwamba sisi tuna uwezo wa kumwingiza mtu peponi wala kumnyima pepo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wenye kusomesha wasomeshe kwa heshima ya wale wanaosomesha, na wale wenye kusoma wasome kwa adabu na heshima ya wale walimu zao. Hii ndiyo dini yetu inatufundisha hivyo, na baraka inapatikana hapa na maendeleo yanapatikana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina wa habibina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.